Hii ni Dunia Duara, mkusanyiko wa habari kutoka kila pembe ya nchi na dunia hii, uliochakatwa na hatimaye kurushwa na waandishi wa habari waliobobea kwenye taaluma ya habari, bila kusahau makala na vibwagizo mbalimbali vya kuelimisha na kuburudisha. Yote haya ni katika Dunia Duara, kila siku ya saa 1:30 usiku, 3:30 usiku, saa 12:30 asubuhi na saa 4 asubuhi. Mlimani TV, elimu kwanza.
Uhali gani mtazamaji wa Mlimani TV kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni ukaribishe katika Dunia Duara siku hii ya leo. Jina langu Amani Hamisi, twende sambamba mpaka mwisho. Na moja kwa moja tukianza na taarifa zetu, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA limeandaa warsha ama kongamano maalum la siku moja lenye lengo la kuwaelimisha wanawake juu ya Tanzania ya viwanda. Tatu Yahya anatusimulia zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Salum ameeleza kwa kusema kuwa kuna haja ya kuwafikia wanawake na kuwaelimisha kuhusu shughuli mbalimbali za ujasiriamali na pia kutumia fursa ili kutoa mchango kwa serikali.
Kwamba wanawake wengi kupitia warsha hiyo watapata uelewa sahihi juu ya fursa mbalimbali zilizopo nchini kwa kuweza kujishughulisha na shughuli mbalimbali za ujasiriamali au kufanya kazi kwa ujumla. Na kufanya kazi ni ibada kwa mwanamke na mwanamme. Uislamu umeelekeza kwamba mwanamke na mwanamme wote wana haki sawa katika kumiliki mali. Kwa maana mwanamme anaweza kumiliki mali na mwanamke anaweza kumiliki mali. Na ili uweze kumiliki mali ni lazima ujishughulishe, ni lazima ufanye biashara, ni lazima ufanye kazi. Sasa jambo hili katika Uislamu tofauti na watu wanavyolitazama kwamba mwanamke wa Kiislamu ni mtu wa kukaa tu. Anaweza akakaa, lakini pia akiamua kujishughulisha anaruhusiwa kujishughulisha kwa masharti yale ambayo yanayotakiwa kwa mujibu wa dini yake, kuchunga mipaka ya dini yake. Sasa wanawake wa Kiislamu kama walivyo wanawake wengine, ziko fursa mbalimbali ambazo wanatakiwa wazitumie ili nao watoe mchango wao kwa serikali yao.
Hata hivyo, baadhi ya washiriki wameeleza fursa ambazo zitajitokeza katika warsha hiyo na pia wametoa wito kwa watu kushiriki katika warsha hiyo.
Kikubwa sana ni kwamba ziko fursa nyingi kwa wanawake ambazo ziko katika mabenki, hasa mabenki ambayo yanatoa product za Kiislamu, lakini bado uelewa huu hatunao. Kwa hiyo ni kupitia warsha kama hii ambapo tunaweza tukapata wachambuzi ambao watatuambia kwamba sisi wanawake wa Tanzania tunaweza kufaidika vipi.
Nashukuru sana kuunganishwa katika wanawake ambao tutashughulikia hili suala, kwa sababu kuna mkopo ambao ametoa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli, ambao wanawake wengi hawaufahamu. Kwa hiyo tukifanya warsha hii wataelewa na watafahamu. Mkopo huu uko kwenye kata nyingi ambao manispaa wanatoa percent fulani wanawapa kata ili kata wawezeshe wanawake na vijana.
Mimi naomba tu niweke msisitizo kwa sababu kutakuwa kuna makampuni yote, taasisi zote ambazo ziko chini ya Wizara ya Viwanda, kwa maana kama BRELA, TanTrade, SIDO, TRA, wote watakuwepo kwa ajili ya kutoa elimu. Basi ningehamasisha tu kina mama wa Kiislamu popote tulipo tushiriki ili tuje tusikilize, kwa sababu wengi tunafanya biashara lakini hatujui taratibu za upande wa serikali zinafanyikaje, na matokeo yake ni kuwa tunashindwa kuendeleza biashara zetu kama inavyotakikana katika misingi ya kiuchumi ya nchi yetu. Kwa hiyo nahamasisha kina mama washiriki ili waje kujua, na vile vile pia kwa kuelewa haya ambayo tutaelewesha siku ya tarehe 25 mwezi wa kwanza, Kina mama wengi wataweza kushiriki katika maonyesho ya biashara ili wazidi kuendeleza biashara zao.
Warsha hiyo inatarajiwa kufanyika tarehe 25 Januari mwaka huu na kuhudhuriwa na wanawake takriban 3,000 kutoka katika jiji la Dar es Salaam, huku mgeni rasmi akitarajiwa kuwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Tatu Yahya, Mlimani TV, Dar es Salaam.
Asante sana Tatu Yahya kwa taarifa hiyo ambayo inatupa wasaa wa kuangazia taarifa nyingineyo, ambapo mwanzoni mwa mwezi wa kwanza mwaka huu mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA ilitahadharisha juu ya kuwepo kwa ongezeko la joto katika ukanda wa pwani ambao jiji la Dar es Salaam ni sehemu yake. Mlimani TV imeongea na baadhi ya wakazi wa jiji hilo ambao hujitafutia riziki katika mazingira ya jua ili kufahamu namna ambavyo wanachukua tahadhari katika kipindi hiki. David Wakarungi anatusimulia.
Mamlaka ya hali ya hewa nchini mapema Januari ilitoa tahadhari kuhusiana na ongezeko la jua katika ukanda wa pwani. Na katika ukanda huu wa pwani, Dar es Salaam ni miongoni mwa mikoa inayopatikana kwenye ukanda huu, na joto hapa linashuhudiwa dhahiri shairi, na miongoni mwa wakazi tayari wameshaanza kuona mabadiliko ambayo yanatokana na hali hii ya hewa kubadilika. Lakini miongoni mwa makundi ya watu ambao wanatajwa kuwa kwenye hatari zaidi ni pamoja na wale ambao wanafanya shughuli zao za kila siku ama kujitafutia mkate wao wa kila siku katika maeneo ya juani. Na hapa ninafika katika maeneo tofauti ya jiji la Dar es Salaam kuzungumza nao ili kufahamu wao wanaelewa nini na ni tahadhari gani wanayoichukua mbali na kutafuta mkate wao wa kila siku, lakini kuhakikisha afya yao inakaa sawa. Na hivi ndivyo wanavyonijibu.
Tahadhari hapana, bado sijaelewa, sijajua ni tahadhari nitakayochukua.
Lakini si mwili unahisi kabisa kuna joto kali siku hizi,
Mwili upo, joto kali lipo tena kali sana. Lakini bado sijafahamu kwamba nichukue tahadhari gani.
na labda umetafuta namna yoyote ile ya kufahamu,
Hapana, kwa kweli sijapata, kwa kweli ndio nasikia kwako hapo.
Kwenye swala la joto nimejiandaa kwa kunywa maji mengi, na nikirudi nyumbani huwa kuna mafuta napaka kwa ajili ya kuondoa alama za jua.
elimu hiyo ulipata wapi?
Tunaelekezwa kazini, kabla ya kuanza kazi tunaelekezwa, kwa sababu wanajua jinsi ya utendaji wetu wa kazi ulivyokuwa mgumu. Kwa hiyo viongozi wanatupa tahadhari kabla.
Joto lenyewe kiukweli, joto lipo lingi na yani kuna usumbufu sana, watu wanakunywa maji mengi. Kipato chenyewe tunakipata kipato kidogo sana.
Wewe uchukui tahadhari yoyote?
Kwa tahadhari yenyewe siwezi nikafahamu labda ni tahadhari gani naweza nikachukua.
Labda umejaribu kuwauliza wenzako au kusikiliza au kusikia chochote kwenye vyombo vya habari?
Hamna, sijawahi.
Huogopi labda kuwa baadaye unaweza ukaja kuumwa na ukashindwa kufanya shughuli zako za kila siku?
Kuogopa ni mipango ya Mungu. Siwezi nikajua kama labda naweza nikauma mbeleni. Labda ni mipango ya Mungu, kama nitauma sijajua mbeleni huko kitakachotokea ni nini.
Ni sahihi kabisa, joto lipo la kutosha, kwamba hata majumbani tunapata shida, joto lipo, lakini hatuna tahadhari yoyote kwamba tumezoea kuishi hivyo, kwamba hali ya hewa ikichange ndio hivyo, hali halisi maisha yanaendelea, hatuna jinsi.
Labda kwa upande wa unywaji maji na chakula haujabadilisha chochote?
Ya unywaji wa maji umekuwa ni kiasi kubwa maji. Maji naweza kwa siku nikatumia lita 4 hadi 5, lakini chakula ni kiasi tu, kiasi cha kawaida. Sema maji imekuwa imeongezeka mno.
Wananchi nao wanaonekana kugawanyika namna wanavyoelewa hasa panapohusika tahadhari za kuchukua juu ya ongezeko la joto. Katika kuangazia swala hili kiafya, Dr. Elisha Osati kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili hapa anatolea ufafanuzi juu ya tahadhari ya kuchukua kwa upande wa wananchi wanaotumia muda mwingi kufanya kazi zao wakiwa katika mazingira ya jua.
Principle ni kwamba lazima huyu mtu aweze kupata sehemu ya kupata circulation nzuri ya hewa, lakini pia kuweza kuvaa nguo ambazo zinaruhusu hewa kucirculate vizuri, lakini pia kuweza kumaintain hali ya maji mwilini na ile ya chumvi chumvi. Kwa namna hiyo, kwa hata nguo zake maana ziwe za ambazo zinaruhusu hewa kupita vizuri, lakini pia jambo la muhimu sana kama nilivyosisitiza, ni lazima uendelee kunywa maji ya kutosha. Umeelewa? Ni lazima kunywa maji ya kutosha. Yaani pia lazima tuepuke vile vitu ambavyo vinaleta hali ya joto ndani ya mwili. Umeelewa? Yaani hata tunapozungumzia issue kama ya pombe au nini, kwa sababu pombe pia in one way itakuletea joto mwilini. Hata kula vyakula vya moto sana.
Na zenyewe zinaongeza joto katika mwili, umeelewa? Vitu kama kahawa au nini, na yenyewe pia zinaweza kukuletea haya madhara. Kwa hiyo maana yake tunaweza kuzipunguza pia kwa kiasi kidogo. Lakini kwa watu kama hao ni lazima wawe wanakunywa maji ya kutosha. Lakini ukipata nafasi walau kujimwagia maji, kama kwa mfano watu wanajenga, wanafanyaje, unaweza kujimwagia maji kidogo kupooza mwili. Na ukipata nafasi kupumzika kwenye kivuli itakuwa vizuri zaidi.
Kwa kunukuu sehemu ya taarifa kwa umma iliyotolewa na TMA Januari 6, inasema kuwa kwa kawaida kipindi cha miezi ya Oktoba hadi Machi kila mwaka, jua la utosi linakuwa katika maeneo ya kizio cha kusini mwa dunia, na Tanzania ikiwa ni moja ya nchi zilizopo katika kizio cha kusini huwa na hali ya joto kali katika maeneo mengi ikilinganishwa na miezi mingine. David Wakarungi, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Na mtazamaji, umeshakamilisha usajili wa laini yako. Sasa zikiwa zimesalia siku 6 kukamilishwa kwa zoezi la usajili kwa alama za vidole, miongoni mwa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam kuna ambao wameomba zoezi hilo kusogezwa mbele. Aklem Kumbata anatusimulia.
Zikiwa zimesalia takribani siku 6 kwenda kushuhudia laini za simu ambazo hazijasajiliwa kwa alama za vidole kwenda kusitishiwa mawasiliano mara baada ya zoezi hilo kusogezwa mbele baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuomba ziongezwe siku 20. Hatimaye Mlimani TV imetembelea katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam na kukuta foleni kubwa ya watu wakijitokeza kukamilisha zoezi hilo la uandikishaji.
Watu bado wengi, watu bado wengi, na tarehe hiyo sijui kama itafikia. Haiwezi, naona zoezi labda lingekuwa endelevu, lakini kwa tarehe 20 kwa mwisho sio rahisi.
Mpaka tarehe 20 nahisi bado itakuwa muda bado sijakamilisha usajili nahisi.
Utaweza kuishi bila kuwa na simu endapo laini ikifungwa?
Itakuwa mtihani. Line ndo kila kitu. Kwa hiyo kuishi bila simu inakuwa shida kubwa, sababu sasa hivi maisha mjini simu ndo kila kitu. Umeona bwana. Kwa hiyo mimi ombi langu naomba kama ongeze muda.
Ni kweli tupo hapa kwenye foleni muda mrefu sasa, lakini pia ukiangalia zoezi hili bado siku 6, bado watu wengi hawajatimiza. Mimi hata huko mtaani watu wengi hawajakamilisha hii habari ya vitambulisho vya taifa. Kwa hiyo basi labda kama kuna uwezekano serikali itaangalia zaidi iongeze siku watu waweze kuisha kabisa. Maana hapa tuko na mtu alijisajilia sijui Arusha na anahitaji hapa, sijui sijajua wamemwambiaje, lakini inabidi apate hicho kitambulisho. Kama ikishindikana hapa apande gari aende Arusha, ni lini?
Mimi niliandikisha mapema toka mwaka 2017 na ndo hivyo namba hazijatoka, na ndo kama sasa ndo kama hivyo ndo tumekuja kufuatilia hapa tuone kama namba zipo, na kama namba hamna tuone utaratibu mwingine, kwa sababu sio kwamba eti huwezi ukarudia kupigwa picha tena. Sasa tumekuja kuangalia namba, kama nitapata okay, kama namba bado inaleta shida basi wanipe taratibu mwingine wa kuweza kufanya ili ninachotaka ni mimi kuwa na kitambulisho. Maana toka 2017 ni mbali.
Zoezi kiukweli ni gumu kwa sababu ugumu wake watu kama unavyoona ni wengi mno, au bwana. Sehemu kama hii hapa tunakuja ipo mtu mmoja, au bwana. Kitu ambacho kinachelewesha sana kuhudumiwa kwa sababu ni mtu mmoja afu watu wako wengi sana.
Lakini pia hatukuishia katika zoezi la uandikishaji, bali tumefika kwa afisa mahusiano wa mtandao wa Tigo Eliki Deusi, wahusika wa usajili laini kwa alama za vidole.
Yaani kutokana na jinsi situation jinsi ilivyo, kwa sababu kwanza Watanzania wengi kama unavyoona kule sasa hivi kule asilimia kubwa wanaokuja walio pale ambao wanakuja kujiandikisha mara ya kwanza, yaani wengi walikuwa hawajajiandikisha kwa kupata vitambulisho vya taifa, na wachache ndio wanakuja kuchukua namba za kitambulisho. Kwani kwa sasa hivi naweza kusema kwamba asilimia kubwa ndio wanakuja kujiandikisha kuliko wanaokuja kuja kuchukua namba ya kitambulisho cha taifa yani.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Taarifa Ibrahim Chawe inatupeleka katika mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za michezo na burudani. Tafadhali kanasi.
Kwa mijadala ya siasa inayomulika na kutoa mwanga wa mahala taifa la Tanzania, Afrika na dunia nzima inapoelekea. Usikose kuangalia kipindi cha Kurunzi kila siku ya Alhamis kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku. Hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, tumerejea tena katika Dunia Duara na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani, ambapo baada ya klabu ya Mtibwa Sugar kutwaa ubingwa wa michuano ya Mapinduzi Cup, wadau wa michezo kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wameangazia michuano hiyo wakati wakiongea na Mlimani TV. Tupate taarifa zaidi.
Kwanza mashindano yalikuwa mazuri na ukiangalia tangu yanaanza mpaka yanaisha, timu kutokea Ligi Kuu Tanzania Bara zimefanya vizuri, na sababu ilikuwa moja, uwekezaji katika soka la Tanzania Bara ni mkubwa. Yani ukiangalia ligi ya Zanzibar imekuwa ikisuasua miaka yote, lakini Tanzania Bara kuna uwekezaji ambao unafanywa kila siku, na kuna sababu mbalimbali za ligi ya Zanzibar kutokufanya vizuri na kupelekea kupata vilabu ambavyo vinakuwa havina ushindani inapokuja swala la mashindano ya Mapinduzi. Kwa upande wa Mtibwa kustahili kuwa bingwa msimu huu, nafikiri unajua mashindano yalikuwa ulikuwa unacheza michezo mitatu tu mpaka unafika fainali. Hatua ya kwanza ya mtoano unakwenda moja kwa moja nusu fainali, mchezo wa pili, mchezo wa tatu fainali. Sasa kwa hiyo hapo inategemeana na karata utakavyozipanga wewe, na Mtibwa wao walikuwa wakijitazama sasa hivi ligi kuu kwao unaona kama ngumu kupata, wakiangalia kwenye kombe la shirikisho pia hivyo hivyo sawa, japo timu yote inaweza ikatoa, lakini bado unaona kuna ugumu huo. Kwa hiyo
Kwanza ukiangalia msimu uliopita kikosi cha Simba ambacho kimeenda katika mashindano ya Mapinduzi ni tofauti kabisa na hichi kwa maana ya ubora. Kama unakumbuka msimu uliopita mashindano kidogo watu waliyapuuza. Simba alipeleka kikosi ambacho sio ambacho kinaanza mara zote katika mashindano ambayo ya ligi kuu, FA na hata ligi ya mabingwa ambao walishiriki katika msimu uliopita. Unakumbuka mwaka jana wakati Simba wanaenda kushiriki katika michuano ya Mapinduzi walikuwa wanakabiliwa na mchezo mwingine dhidi ya AS Vita, kama unakumbuka hivi, yani ilikuwa inakaribiana Mapinduzi na mchezo dhidi ya AS Vita. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji waliowaondoa wakaleta katika mashindano ya kimataifa. Lakini sasa ukija kuzungumzia kikosi cha mwaka huu, walienda na kikosi bora sana, lakini takriban wachezaji wote 26 walikuwa wamejumuishwa katika mashindano ya Mapinduzi. Kwa hiyo kitu ambacho unaweza kuona labda ilikuwa ni changamoto kwa upande wa Simba ni bado ni mabadiliko ya kikosi ambayo yanafanyika mara kwa mara. Mchezo wa kwanza wachezaji ambao wameanza ni tofauti na wachezaji ambao wameanza katika mechi ya pili dhidi ya Azam, lakini kinatofautiana tena na kikosi ambacho kimecheza dhidi ya Mtibwa Sugar siku ya fainali, kwa maana siku ya jana. Kwa hiyo moja kwa moja mabadiliko ya kikosi inawezekana ikawa ni sababu mojawapo, lakini kitu kingine ni mwalimu namna ambavyo alichanga karata zake, hususan katika aina ya kikosi ambacho alikitumia katika mchezo wa fainali. Unajua unapoenda kucheza katika mchezo wa fainali alafu unalazimika kufanya sub takriban 5 katika mchezo mmoja, unaona kabisa udhaifu wa kikosi ambacho umekianzisha. Maanake mwalimu kama angepanga kikosi ambacho kilikuwa na ubora tangu dakika ya kwanza, asingefanya sub zile ambazo alizifanya, licha ya kwamba matokeo yalikuwa ni tofauti.
Kwanza kabisa Mtibwa nadhani imekuwa ni kama tamaduni kwao kuweza kuinua vijana kutoka ngazi za chini, na ukiangalia hata mfumo mzima wa klabu umejikita hapo, na vijana wenyewe wakifika kwenye mazingira ya Mtibwa wanaona kabisa kwamba kutokana na wachezaji wengi waliokuzwa pale Mtibwa kwamba wanao wana nafasi ya kukua ndani ya klabu ya Mtibwa ili kuweza kupata fursa kwenye vilabu vingine vikubwa. Wanasemaga tu kiutani mazingira ya Mtibwa kule ama sehemu ambapo timu yenyewe klabu inawekaga kambi inakuwa inashawishi ama inaruhusu vijana kuweka mlengo wa 100% kabisa kwa kile ambacho wanatakiwa kukipata. Lakini kuja kwa hoja ama swali uliouliza kwamba alistahili kuchukua ubingwa, kwangu mimi nadhani kwamba kati ya timu zote ambazo zilienda kwenye mashindano haya naweza kusema kwamba Mtibwa ndio ilikuwa na mlengo wa 100% kwenda kuchukua tajiri. Kwa nini nasema hivyo? Ukiangalia Simba kwanza hivi karibuni wamekuwa kama pengine kuna vuguvugu zinaendelea ndani ya klabu, vuguvugu ambavyo inawafanya wachezaji kwanza wasiwe na utimamu wa kimwili hata na wa akili wa 100%. Ukiangalia Yanga nao kama ilivyokuwa kwa Simba wamekuwa hawana kipindi kizuri, wametoka kwenye mechi ya debi dhidi ya Simba, lakini kuna kocha mpya ametajwa. Kwa hiyo Mtibwa kwenda kwenye mashindano alijua kabisa kisaikolojia kwamba yeye alikuwa na nafasi kubwa sana. Nadhani kiwango alichoonyesha Simba watu wengi mpaka sasa hizi bado kinaendelea kuonyesha lawama, lakini ukiangalia mechi ambayo Mtibwa alienda kucheza na Simba ya finali, walionekana kabisa kwamba wao ndio walikuwa timu ambayo imejiandaa hususan kwenye utimamu wa akili. Simba bado wanaendelea kupata mabadiliko kutokana na mwalimu mpya kuja. Wanaonekana pengine mbinu za mwalimu ambaye amekwisha fika Hawazielewi vizuri. Ukiangalia safu yao ya ulinzi mara nyingi sana wakina Jafari walikuwa wakiwatikisa safu ya ulinzi ya Simba, na pengine kungekuwa naweza kuwa na magoli mengi tu zaidi hata lile moja ambalo walilifunga. Kwa hiyo Simba wana changamoto ya kujaribu kutafuta kwanza ama kuelewa mbinu ya mwalimu wao mpya, lakini nahisi Yanga nao bado wana changamoto kama hiyo. Lakini Mtibwa alikuwa hana matokeo mazuri sana kwenye ligi, ile ndio ilikuwa fursa kwake kwenda pengine kujiinua hata kisaikolojia, kujiinua ari ya timu, lakini vile vile hata kuchukua kikombe ambacho kwa muda mrefu kimeonekana hakichukuliwi na vilabu tofauti na Simba na Yanga na Azam.
Na mtazamaji, ni mambo hayo ya Jeuri ya Pesa, na taarifa hiyo inatia nukta katika Dunia Duara siku hii ya leo. Jina langu ni Amani Hamisi, kwa niaba ya wote waliokamilisha Dunia Duara hii nikutakie wakati maridhawa na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa hapa Mlimani TV. Siku zote tunakwambia elimu kwanza.